Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillah. Alhamdulillah fatih aqfali alqulubi bidhikrihi wa kashifi astari alghuyubi bibirrihi wa mutahhiri sarairi liida'i sirrihi wa mudhhiri alajaib min alimi amrihi. Ahmaduhu jalla wa ala ala an ja'alana min ahli tauhidihi wa ashkuruhu taliban lifadlihi wa mazidihi wa usalli wa usallimu ala sayyidina Muhammadin khairi khalqihi wa habibihi wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa hamalati shari'atihi الزائدون في كل وقت في فضيله. Amma ba'd, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khutba yetu ya leo itakuwa ikizungumziwa kuhusu kiongozi wa viungo, mwalimu wa mwili, mmiliki wa umbile ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Kiongozi mwenyewe, rais mwenyewe ni ulimi. Khutba itazungumzia hifdhul lisan, kuhifadhi ulimi. Ulimi ndo kila kitu. Ulimi ndo sehemu ya manfaa, ulimi ndo sehemu ya faida, ulimi ndo sehemu ambayo kwamba inayomnufaisha mtu na ndo sehemu ya kumpa hasara mtu. Ndo maana akawa kiongozi na ndo maana akawa rais wa viungo vyote. Mwenye kumiliki ulimi wake amefaulu na amefuzu. Mwenye kuachilia ulimi wake ukammiliki yeye amefeli na amepata hasara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwenye Qur'an, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. Aya nyingine, wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin. Aya nyingine, inna rabbaka labil mirsad. Katika fasiri walivyofasiri wanawazuoni wametofautiana katika maana. Baadhi ya maulama miongoni mwao Al-Hasan al-Basri na miongoni mwao Al-Imam Al-Mufassir Imam Qatada wamesema kwenye hii aya, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun, binadamu ma yalfidhu, hatamki, min qawlin, neno lolote, hatamki neno lolote. Mungu hajasema ma yalfidhu qawla, kasema ma yalfidhu min qawlin, neno lolote. Nafyun liumumil jins, jinsia yoyote ya neno. Hivi ndio alivyosema Imam al-Hasan al-Basri na mufassiri Imam Qatada. Illa ladayhi raqibun atidun, isipokuwa wakati anapotamka raqib atid yupo. Raqib atid kwa kauli iliyokuwa sahihi zaidi, aliyokuwa upande wa kulia, malaika wa kulia anayeandika mema, aliyokuwa mpole, aliyekuwa mtulivu, anaitwa raqib atid, na aliyekuwa kushoto anaitwa hivyo hivyo raqib atid. Hii ndio kauli sahihi zaidi, tofauti na dhana ya watu kwamba aliyokuwa kulia raqib, aliyokuwa kushoto atid. La, kauli sahihi zaidi raqib atid kulia, kwa kushoto hivyo hivyo raqib atid. Huyu wa kulia kazi yake kuyaandika mema, anachora tu mema, anapiga mistari mema. Huyu wa kushoto kazi yake kuyaandika mabaya. Huyu wa kulia ndo anayemtawala wa kushoto. Sasa binadamu neno lolote lolote akizungumza, Kwa fasiri ya Imamu al-Hasan al-Basri na Qatada. Ama Ibn Abbas habrul umma radhiyallahu ta'ala anhuma, yeye amesema kwamba wanaandika ya thawabu na ya adhabu. Jambo la thawabu wataandika, jambo la adhabu wataandika, sio lolote. Lakini hawa wawili tuliowasema wamesema lolote, na ndio kauli iliyokuwa sahihi zaidi. Kwa nini? Wengi katika wafasiri wameisapoti hiyo, kwamba lolote wewe utakalolisema, lolote lile utakalolinena, basi linaandikwa, linapigwa mstari katika suhufu zako, kurasa zako. Na ndio maana kama umefanya jambo kama lile jambo jema, huyu wa kulia haraka haraka anaandika ta ta ta, haraka haraka, kwa sababu yeye ndo anamiliki wa kushoto. Ukifanya jambo baya la maasi, la madhambi, wa kushoto akitaka kuandika, huyu wa kulia, raqibu atidi wa kulia anamwambia qif, stop, tulia, la'allahu yatubu, mwache, huenda atatubia. Huyu wa kulia anamwambia wa kushoto, mwache kwanza dakika 2, dakika 10, 20. Baada ya lisali moja, maulama wamesema, miongoni mwao Sheikh Ibrahim Al-Bajuri maarufu, katika hashia yake akasema, ukishapita muda wa lisali moja, huyu malaika wa kulia anamwambia wa kushoto, uktub arahana Allahu minhu, andika, andika. Kwa hasira anamwambia arahana Allahu minhu, Mungu atustareheshe naye, hatuna haja naye. Maulama wamesema maana yake anakuombea dua ufe. Hili neno arahana Allahu minhu maana yake anakuombea dua ufe ukifanya jambo baya lolote la kunena mdomoni, la kutenda kwenye viungo vyako, la maasi. Kwa nini anasema hivi? Mungu atustareheshe naye, maana yake afe, kwa sababu wao hakuna kitu wanachokichukia na wasichokipenda kama kumuasi Allah Bwana Mola Subhana. La yasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Huo ndo mfumo wao, hiyo ndo kanuni yao. Na ndio maana mtu akifanya jambo baya wanakerekwa sana, wanamwombea dua afe, sio mawili wala sio matatu. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun, kila utakalolizungumza linamilikiwa, linaandikwa. Ina maana kwa kauli au kwa fasiri ya waliofasiri wale wawili Al-Hasan al-Basri na mufassir Imam Qatada, hata ukiongea na mtu, unaenda wapi bwana? Naenda pale mara moja dukani, linaandikwa hiyo lolote. Naenda pale kununua vocha, imeandikwa hiyo. Kiraman katibin, wa inna alaikum lahafidhin, kiraman katibin, ndio hao hao wanahifadhi. Mtu anaweza akasema lakini hawa kirama watukufu, malaika watukufu hawaingii sehemu ambayo chafu mbaya, labda msalani, labda sehemu zingine zilizokuwa mbaya mbaya za uchafu za maasi. Naam, sahihi. Lakini maulama wamesema wewe ukienda sehemu ambayo kwamba chafu, kwa sababu si watukufu, Mungu amewaita kirama watukufu, katibini wenye kuandika, Mungu amewatukuza, amewaita watukufu. Kwa hiyo hawezi kwenda sehemu mbaya mbaya chafu chafu. Ukienda hiyo sehemu wewe ukitoka, Mungu anawapa ilham ya kila jambo ulilolifanya. Kafanya jambo kadhaa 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 kadhaa, kafanya hili na hili na hili na hili, katenda lile na lile na lile. Ilham anawapa, wanafahamu kila kitu. Yote yanasababishwa na nini? Na ulimi. Ulimi, ma yalfidhu min qawli illa ladayhi raqibun atidun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yara wa yasma, yani yarsudu a'mal al-khalaiq, inna rabbaka labil mirsad. Wala usitafute Mungu yuko wapi. Mbinguni, kulia, kushoto, mashariki, magharibi, hakuna haja. Inna rabbaka labil mirsad, yarsudu a'mal al-khalaiq, yara wa yasma, anaona na anasikia, anachunga yale matendo ya viumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kila unalolisema, kila unalolizungumza, kila unalolinena, jua kwamba Mwenyezi Mungu yuko nawe.
Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi aliyopokea Imamu Tirmidhi akasema kwamba inna rajula la yatakallamu bil kalimati min ridwanillahi ta'ala ma kana yadhunnu an tablugha ma balaghat yaktubu Allahu ta'ala lahu biha ridwanahu ila yaumi yalqahu wa inna ar-rajula la yatakallamu bil kalimati min sakhti Allahi ta'ala ma kana yadhunnu an tablugha ma balaghat yaktubu Allahu ta'ala lahu biha sakhtahu ila yaumi yalqahu. Moja tu, neno moja tu. Mtume maana hadithi anasema hakika ya mtu wallahi anaweza akazungumza neno lile, neno la kumridhisha Mungu, neno moja bil kalimati la kumridhisha Mungu, moja tu. Tufanye jambo fulani la kheri, e bana, usifanye jambo hilo, Mungu halipendi hilo. Bwana, fanya jambo fulani, Mungu analipenda. Neno moja tu, lakini ile neno la kumridhisha Mungu. Yeye alikuwa hajui kwamba hili neno, dhana yake haimpelekei litafikia kuwa kubwa lile neno kiasi ambacho kwamba Mungu akaliridhia, lakini neno lile lile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analikulisha. Moja, analikulisha, analikulisha, linakuwa linaongezeka adhaaf adhaaf adhaaf, hadith wala haraj, lina meza mengine. Lile lile neno inakuwa sababu ya Mungu kumridhia, anamuingiza ndani ya pepo. Neno kwenye ulimi. Lakini wala aks, kinyume, inawezekana akazungumza neno ambalo kwamba la kumkera Mungu. Hilo neno unalolizungumza huenda Mungu akakerekwa, min sakhtillah, hajadhania kama lile neno litamfikisha huko. Mwenyezi Mungu haya mengine yote matendo yake anaweza akayapiga chini asiangalie. Hili neno moja baya lililomkera Mungu akalikulisha likaongezeka, likawa kubwa, likawa kubwa, likawa kubwa, ikawa sababu ya mema haya kufinywa na kufichwa na ile ovu. Mwenyezi Mungu akamkasirikia kwa sababu lile neno moja tu basi, akamtumbukiza ndani ya moto. Neno moja tu. Maana yake kwamba hakuna haja ya kuzungumza kama wewe neno unalotaka kuzungumza halina maslahi na Mungu. Kila unalozungumza muangalie Mungu mbele. Usijifanye hodari sana wa kuzungumza, usijifanye hodari mno sana wa kuongea. Kama neno la thawabu lina maslahi na wewe, kuna manufaa kwako, kuna faida kwako, zungumza sana, wala halina mpaka, wala halina ghaya. Zungumza kwa sababu unapata thawabu, kwa sababu unapata manufaa, kwa sababu unapata ujira kwa Mungu. Si neno la kheri, lakini neno ambalo kwamba unazungumza uambiwe fulani anajua kuongea. Sasa mawili, mridhishe Mungu wako au waridhishe watu. Chagua moja. Utawaridhisha watu, halafu baadaye inakuwaje? Hakuna faida yote, watu hawakusaidii. Ile neno moja Mungu anaweza akakukasirikia. La tukthiru alkalama bighairi dhikri llahi ta'ala fa inna kathrata alkalami bighairi dhikri llahi ta'ala qaswatun lilqalbi wa inna ab'ada an-nasi min Allahi alqalbu alqasi. Riwaya Imamu Tirmidhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema msikithirishe maneno mengi, la tukthiru alkalama bighairi dhikrillah, msikithirishe maneno mengi bila kumtaja Mungu. Ukikithirisha maneno, basi hayo maneno yawe mengi sawa, lakini ya kumtaja Mungu. Kwa nini? Fa inna kathrata alkalami bighairi dhikri llahi ta'ala qaswatun lilqalb, kwa sababu hakika ya maneno kuwa mengi bila ya kumtaja Mungu, sio maneno ya kiucha Mungu, sio maneno ya kiibada, sio maneno ya kheri, qaswatun lilqalb, moyo unaotakutu. Mtu aliyokuwa mbali na Mungu hana laana, lakini yuko mbali na Mungu, yuko mbali na rehma za Mungu, yuko mbali na nafahati za Mungu, yupo mbali na kheri za Mungu, yuko mbali na fuyudati ilahia za Allah. Mimi niko wa baraka za Mungu ni yule ambaye kwamba moyo wake umekuwa na kutu. Nini maana ya moyo kuwa na kutu? Alqalbu alqasi, moyo unakuwa hauzinduki kwenye mambo ya kheri.
Moyo unakuwa unatakasal, moyo unakuwa mvivu katika mambo ya ibada. Moyo ukisikia mambo maovu unafurahia, unahamasika, unachangamka, unakuwa na nashati. Lakini ukisikia mambo ya kheri, ule moyo unashuka chini, unasinyaa kama pamba vile au kama sufi imemwagiwa maji, wala hauna hamasa. Leo ndio maana utasikia tukisoma katika baadhi ya manaqib ya maaima wanawazuoni waliotangulia, salafu saleh na waliokuja baada yao. Leo utasikia, angalia kusoma kwenye Almanhaju Sawi, Almanhaju Sawi, kaangalie Siyaru A'lami Nubala, utakuta mwanachuoni Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu rahmatal abrar alikuwa akiswali raka 300 kwa siku, tatawwa za sunna tu za kujitolea. Hapo hakuna rawatibu, hakuna muakadati, hakuna ghairu muakadati, hakuna witri, hakuna duha, hakuna hizo. Amejiwekea uradi wake kwamba kila siku anaswali rakaa 300. Imam Ahmad bin Hanbal. Leo ukisoma humo humo katika Siyaru Alami Nubala, angalia, utakuta Imam al-Haddad al-Qutb Maulana al-Imam al-Haddad al-Manhaj Sawi alikuwa anaswali rakaa 100 za sunna. Kuntu usalli fi masjidi Ba'alawi 100 rakaa tatawwa, umo umo rakaa 100 za sunna. Leo ukisoma umo katika Siyaru Alami Nubala unakuta Imamu Shafi rahimahullahu rahmatal abrar alikuwa anamaliza khitma moja kwa siku, mashafu mzima kwa siku. Ikifika mwezi wa Ramadhani, kana yakhtimu khatmatan bil-laili wa khatmatan bin-nahar, khitma moja anapiga mchana, khitma moja anapiga usiku. Yani mwezi wa Ramadhani mashafu anarudia mara mbili, anamaliza. Miezi ya kawaida kwa siku mara moja. Kwa nini? Mungu aliwapa baraka katika umri, Mungu aliwamiminia khairati katika umri, Mungu aliwapa manufaa katika umri wao, lakini hawajafika huko hivi hivi. Huwezi ukafika 10 au 20 kabla kama hujaanza moja, haiwezekani. Ma huwa maaqul, haiwezekani. Wao walifika huko, so walitokea tu. Walifika huko lakini walitokea chini. Tunamosema huko walikuwa wanajua vipi wanaweza kumiliki viungo vyao, hasa raisi wa viungo, ulimi, wanamiliki vipi? Ndio maana wakafika huko, na ndio maana walipata ladha ile, ladhatul ibada waliipata, ule utamu, halawa waliupata. Sasa mtu qaswatun lilqalb, moyo kuota kutu kunatokana na kwanza, stage ya kwanza, kuto kuhifadhi ulimi. Si anaongea, si anaropoka, si anatamka, si anataka sifa. Akija aonekana yule kaingia yule, akija watu waseme wamnyoshe kidole yule pale, yule fundi wa kuongea. Sasa yeye lengo lake wafurahishe wale, kumbe yale maneno yale yanaenda kuutia kutu moyo wake. Wa anna ab'ada an-nasi min Allahi wa inna ab'ada an-nasi min Allahi alqalbul qasi, moyo kuota kutu kwa sababu ya ulimi. Ulimi unapelekea moyo ukaota kutu. Moyo ukiota kutu, utamu wa ibada unakosekana. Na ndio maana angalia raka mbili za kablia, raka mbili za baadia, kwa mtu mwingine kudumu nazo ni kitu kizito, kitu hatari. Witri, duha, kwa sababu moyo hauna nashati ya ibada. Lakini leo tukisema watu kama hawa, mtu anaona jambo la wala sio jambo kubwa, walitokea mbali. Kikubwa kumiliki ulimi. Ulimi mtu anaumiliki vipi? Man yadhmanu li ma baina lahyaihi wa ma baina rijlaihi adhmanu lahu aljannata. Hadithi aliyopokea Imam al-Bukhari na Imam Muslim. Riwaya nyingine, man waqahu Allahu sharra ma baina lahyaihi wa sharra ma baina rijlaihi dakhala aljannata. Mtume anasema mtu atakayedhamini kwangu mimi sehemu ambayo kwamba kati ya taya zake mbili, mdomo, ulimi, na sehemu ambayo kwamba kati ya miguu yake miwili tupo, Mtume anasema mimi ninadhamini kwake yeye pepo. Pepo ninaidhamini. Riwaya nyingine, mtu ambaye kwamba Mungu kamkinga, man waqahu Allah, kuonesha kwamba riwaya hii imeifasiri riwaya hii ya kwanza. Hii ya kwanza Mtume kasema mtu atakayedhamini. Kudhamini maana yake sio kwa uwezo wako, la. Riwaya hii hapa ya pili, hadithi zinafasiriana, hii inamfasiri huyu, hii sasa imemfasiri ule hadithi ya kwanza kwamba Mungu kamkinga mtu. Huwezi kuhifadhi ulimi wako kama Mungu hajakukinga, hajakulinda. Lazima Mungu akulinde ili ulimi usiasi, kwa sababu ulimi ni moja katika mazungumzo yake yanayozungumza yanatokana na shahwatun nafsia, alhawa. Innal hawa ma tawalla yasmi au yusmi, matamanio. Sasa matamanio mtu wapi anaweza kuyamiliki? Matamilu nafsi ndio matamanio, nafsi inapenda. Sasa ulimi inakuwa ni sababu tu ya kutokeza kitu, lakini matamanio yanatoka kwenye nafsi yanakwenda kwenye ulimi, mtu anatamka. Sasa Mwenyezi Mungu akikuhifadhi akakulinda na ulimi wako, amekukinga na kitu kikubwa. Ulimi sasa ndo unahifadhi viungo vingine vyote. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa inna alaykum lahafidhina kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu fayafuzal mustaghfirin wa najata taibin. Rafa'a hadha wa wada'a hadha bila hadd. Lahu al-minnatu al-'uzma bi an ja'alana min khairi 'abd fakunna akrama as-sabiqina al-awwalina bimaziyati Muhammad. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-amjad wa ba'd. Na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuhifadhi ulimi ndio kila kitu. Kuhifadhi ulimi ndio kuna ngawira. Kuhifadhi ulimi ndio kuna point ya kujiongezea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulimi ndio kiongozi wa viungo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi iliyopita anifa hivi punde akasema kwamba mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemkinga na shari ya ulimi, man waqahu Allahu sharra ma baina lahyaihi wa sharra ma baina rijlaihi dakhala aljanna, na shari ya tupu yake ataingia peponi. Ulimi asizungumze mabaya. Ukitaka kufanya jambo baya, basi ulimi ndio unatangulia. Ukiongopa, ulimi huo. Ukipanga mipango ya rushwa, ulimi huo. Ukipanga mipango ya utapeli, ya dhulma, ulimi huo. Uongo, uzushi, ulimi huo. Kila kitu kinatanguliwa na ulimi. Waliyadhu billah, ukitongoza ulimi, utajificha pembeni, kazi inafanya ulimi, hakuna chengine. Halafu kazi ya pili ndio inakuja baadaye, ma baina rijlai, lakini ulimi ndio wa kwanza. Tukutane sehemu fulani, mahala fulani, ulimi. Na ndio maana ikawa katika miongoni mwa ibada kubwa, mtu anaamka asubuhi, akiamka asubuhi, mchana, mchana, jioni, jioni, usiku, akilala kwenye godoro lake ajihifadhi. Kujihifadhi kwake, nimezungumza nini, nimeongea nini? Huu ni muraqaba, ni kazi kubwa. Ulimi, kuuchunga ulimi. Idha asbaha ibnu adama fa inna al-a'dha'a kullaha tukaffiru al-lisana fataqulu ittaqillaha fina fa innama nahnu bika fa in istaqamta istaqamna wa in awajajta awijajna. Riwaya Imamu Tirmidhi. Binadamu akishaamka asubuhi tu, viungo vyote vinamuonya, vinauonya ulimi. Mtume anasema vinauonya ulimi, tukafiru lisana, vinauonya au vinadhalilika, aitadhillu wa takhdha, vinakuwa dhalili na vinanyenyekea, vinamwambia wewe ulimi, ittaqillaha, muogope Mungu kwetu sisi, fina, sisi tupo kwa sababu yako wewe.
Ukisimama sawa ulimi, na sisi tutasimama sawa. Wa in awajajta awajajna, ukipinda na sisi tutapinda. Ulimi. An-Nu'man bin Thabit al-Imam al-Azam Abu Hanifa rahimahullahu rahmatal abrar, walikuwa wanajua vipi watumie ndimi zao, walikuwa wanajua vipi waishi na viumbe. Mwingine anakuwa anaboteka na sifa tu, zile sifa haangalii Mungu wake anaridhia, sheria inaridhia, maandiko yapo sawa na zile sifa anazopewa anazomiminiwa, wala haangalii huko. Yeye anachoangalia sifa tu basi, kasifiwa. Lakini watu wema walikuwa wanasifiwa kwa mambo mazuri na walikuwa hawayataki. Na muda mwingine kama yale mambo mazuri wanayosifiwa nayo wanaona sio, wanajitahidi yawe ndio. Abu Hanifa kana yaqumu nisfa al-layl, imekuja kwenye kitabu Manaqib Manhaju Sawi, alikuwa anasimama nusu ya usiku anamwabudu Mungu. Imam al-Azam Abu Hanifa kila siku nusu ya usiku anafanya ibada usiku, kila siku desturi yake. Fakana an-nasu yushiruna ilayhi, hadha ar-rajul yaqumu al-layla kullahu, hadha ar-rajul yaqumu al-layla kullahu. Wanampa sifa, ndimi hizo, milimi hiyo. Wakawa wanasema huyu Imam Abu Hanifa huyu anasimama kila usiku huyu, usiku mzima wote, na wakati yeye mwenyewe anasimama nusu ya usiku. Usiku mzima anasimama anamcha Mungu, anafanya ibada ya Mungu. Imam Abi Hanifa akayasikia maneno. Baada ya kuyasikia sasa, angalia sasa sifa, lakini hajaboteka na sifa. Fakana baada dhalika yaqumu al-laila kullahu wa kana yaqulu astahi an usafa bima la af'alu. Baada ya hapo sasa akawa anasimama usiku mzima, hajadanganyika na ndimi za watu, kwa kuwa wanamsifu anasimama usiku mzima na wakati anasimama nusu ya usiku. Baada ya hapo akawa anasimama usiku mzima, akawa anasema haya maneno, naona aibu mimi, astahi an usafa bima la afal, inakuwaje nisifiwe jambo ambalo kwamba mimi silifanyi? Nasimama usiku mzima na wakati mimi nasimama nusu ya usiku. Ulimi. Lakini mimi na wewe, wewe ukisifiwa kama jambo la kiucha Mungu, ukiambiwa mcha Mungu, basi wewe ndio utakuwa wa kwanza. Pengine unaweza ukaenda kujitangaza, mimi mcha Mungu, mimi mcha Mungu, kwa sababu watu tu wamekusifia. Lakini mwenyewe kwenye nafsi yako unaijua, nafsi yako unaijua upo katika hali gani. Huyu Imam Abi Hanifa mcha Mungu alikuwa muda mwingine kana yataraddadu, kana yuraddidu al-ayata fi lailatin wahida, usiku mzima alikuwa anarejea na aya moja tu, usiku mzima wote ule aya moja tu. Iqtarabati saatu wanshaqa al-qamar, iqtarabati saatu wanshaqa al-qamar. Anacheza na aya moja, akitamaki karibu na alfajiri ishaingia, anaswali rakaa mbili. Lakini alivodanganya, watu walivyokuwa wanamuoneshea vidole wamsifie, akasema mimi sipo huko. Ulimi. Mama yetu Aisha radhiallahu ta'ala anha alikuwa yeye kimodo, tarehe zinatuambia alikuwa yeye mwembamba, sio mnene, mwembamba ukimsoma. Lakini Safia binti Huyai, mke mwingine wa Mtume, yeye alikuwa mnene, alikuwa na mwili afu alikuwa mfupi. Mama Aisha siku moja Safia binti Huyai alileta chakula kwa Mtume Muhammad. Hadithi ipo katika riwaya amepokea Imam Tirmidhi. Alipoleta chakula, Mama Aisha alipomuona Safia akafanya kama vile anasema maneno fulani hivi yasiyokuwa mazuri. Akamwambia, ya Rasulullah, hasbuka min Safiyata kadha wa kadha. Imamu Nawawi alipofasiri akasema kana tani qasiratan. Mtume, huyu Safia mwenyewe umemuona kifupi, Safia mwenyewe mfupi, yani kama anamnanga mwenzake, mke mwenzake. Mama Aisha mke huyu wa Mtume Muhammad mwenyewe alikuwa akimuita Humaira, akimpenda. Mtume pale pale akambadilikia, akamwambia, ya Aisha, laqad qulti kalimatan law muzijat bima'il bahri lamazajathu. Aisha, umesema neno baya, wallahi lau ili neno tungelichukua tukalitumbukiza ndani ya bahari, bahari yote ile, Kama ikiwa rangi ya blue, kama ikiwa ina rangi nyeusi, kama ikiwa na rangi gani ya uvuguvugu, tutumbukize hili neno peke yake. Neno gani? Mfupi. Yale maji yangebadilika kwa neno hili tu, mfupi. Mfupi. Ulimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa likifanywa jambo baya hasiti, ghadhabu yake ilikuwa inapanda. Ishtadda ghadabuhu wahmarrat aynahu wantafakhat awdajuhu hatta kaannahu mundhiru jaish. Jambo baya likipita, hata kama kwa nani, macho yake yalikuwa yanakuwa mekundu, mishipa inavimba ya shingoni, kama vile kamanda analionya jeshi, anaonya, hapana, usifanye hivi. Ulimi, ulimi. Mwenyezi Mungu ahifadhi ndimi zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuzichunge ndimi zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie mzungumzaji na wenye kusikia haya maneno wayafanyie kazi. Mwenyezi Mungu amekutakieni mumswalie mtume wake Mtume Muhammad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa an awwali khalifati Rasulillah sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar ibn al-Khattab wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib. اللهم من بقيت العشرة الكرام وأزواج نبيك المصطفى، عن عمي حبيبك وسبتي ذي الإخلاص والصفا، وعن الأنصار المهاجرين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يبعثون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا من خلقت جميع الأشياء وأمرك بين الكاف والنون. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وأقم الصلاة.
Hii ni Mtoro TV.